Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Kwa siku ya leo ningependa nikuletee mchanganyiko mzuri sana, inaenda kusaidia hasa wale ambao wanapunguza uzito alafu mwili unafubaa, anaanza kuwa na ngozi ambayo inakunjamana au ngozi inakosa nundu, basi huu mchanganyiko inawafaa. Lakini pia huu mchanganyiko unapofanya diet yako vizuri, basi hii unaitumia katikati ya mlo, unaweza ukaipata mchana au ukapata saa 6 alafu na saa 10, yani sio asubuhi wala sio jioni, hapana. Lakini pia mchanganyiko huu inaenda kukusaidia wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la mifupa, hasa kwa kina mama ambao wana shida ya mifupa, viungo vinauma, basi mchanganyiko huu inawafaa kwa sababu ina calcium kwa kiasi kikubwa. Mchanganyiko huu inaenda kumfaa yule mtu ambaye ana mucus. Mucus ndio kitu ambacho inatuua sana sisi tulio wengi na inashinda hata watu wengi kuweza kupunguza uzito. Mucus inaweza kupatikana katika mfumo wa damu na kadhalika. Mucus ni chanzo cha magonjwa mengi sana katika mwili wa binadamu. Na umeshawahi kuona mtu ukikaa tu umetulia unasikia mara kwa mara? Sasa hii ni hatari. Hii inaonyesha kwamba una mucus nyingi au una kamasi kamasi katika mfumo wa mwili wako, kitu ambacho inaweza ikakuletea matatizo yaliyo mengi sana. Kwa hivyo tunaenda kusafisha damu, lakini pia kwa mfumo huo, kwa kuondoa mucus, mapafu itabaki kuwa salama kabisa. Unaona, mfumo wa upumuaji kwa wale wanaokoroma usiku, unafikiri ameweka kitu puani, anakoroma kweli kweli, basi hii inaenda kumsaidia. Lakini pia mtu ambaye ana mwili mkubwa, ambaye anahisi kama uchovu uchovu, lakini pia inaenda kuimarisha misuli. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho tunaenda kutumia ni spinach. Kuna aina nyingi sana za spinach. Ukiangalia spinach vizuri utakuta kwamba ina kikonyo. Hiki kikonyo hapa ukiangalia inafananishwa, wataalamu wanafananisha na muscles au misuli katika mwili wako. Kwa hivyo ina uwezo mkubwa sana wa kusaidia misuli spinach. Na spinach ina phytochemicals ambazo ni nzuri sana ukiachana chanikiwiti chlorophylls, lakini ni nzuri sana katika mfumo wako wa misuli pamoja na mifupa kwa sababu ina calcium nyingi sana spinach. Wale wakina mama ambao wanasumbuliwa na tatizo la mifupa, kwa sababu tunasema kwamba 50% ya wakina mama wana changamoto ya mifupa, tofauti na sisi ambao wakina baba ni asilimia kama 20. Kwa hiyo spinach ni mboga ambayo mimi naipendekeza sana watu waitumie, sio mwanamke wala sio mwanaume. Kwa wanaume ina uwezo mkubwa wa kuongeza mzunguko wa damu kwenye mishipa ya ateri na hatimaye mambo yanaenda vizuri, mambo yetu yale. Kwa hivyo ukitumia vizuri, ingawa ina kwa kasi fulani, unauchemsha vizuri. Kwanza namna ya kuandaa spinach inatakiwa utenge maji jikoni. Baada ya kutenga maji jikoni, unaweza ukaweka chumvi ikachemkia kwa pamoja, baadaye ukaipua. Baada ya kuipua, ukaoshia mboga zako, yani hii spinach, ili kama kuna madawa, ingawa hii mimi nimechukua organic, yani sijachukua ambayo imepigwa madawa, kwa sababu ambayo imepigwa madawa inakuwa na ukijani sana, alafu huwezi ukapata matundu kama haya kama unavyoona. Unaosha vizuri, unaacha inakaa kama dakika 2 pale kwenye maji. Uoshe kabla ya kukata, unaosha moja moja. Baada ya kuosha sasa hizi spinach unakatakata vidogo vidogo. Ukishakatakata vidogo vidogo unaweka pembeni. Unakuja sasa unaweka maji mengine jikoni, unatenga ambao hujaweka chumvi wala hujaweka vinegar. Alafu unachukua spinach unaweka mle, maji yakishachemka tayari unaweka mle, unaacha inachemka kama dakika 5, alafu unaipua, weka pembeni. Ukishaweka pembeni, unakuja sasa, kwa sababu nimekuambia kwamba leo nimekuandalia vitu vitatu. Unakuja unachukua strawberry. Strawberry ina vitamini C kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo strawberry unakuja unatoa hivi vikonyo vya pembeni, unavitoa vizuri kabisa. Baadaye unaweka kwenye maji ya moto. Unaona? Unaosha taratibu. Baadaye unavitoa, unachanganya na spinach ulioweka kwenye chombo. Ukishachanganya, unakuja unachukua zabibu. Hii ni jamii ya grapes. Ni nzuri sana. Kuna blackberries, kuna white berries, kuna black currant, kuna hizo strawberries, yani berries, berries, riz, riz. Hivyo vyote ni nzuri sana katika kuisha cells. Hivi vitu kama unavitumia ni vizuri sana. Unaona hili ganda, ukiliangalia vizuri hili ganda ni nzuri sana kwa afya yako. Inapoingia katika mwili wako inafanya cells ziwe na nguvu kubwa na kufanya kinga zako ziwe imara.
Hatimaye free radicals au sumu ambazo hazina mwelekeo au adui aweze akatoboa kiurahisi, kwa sababu yanalindwa. Kuna phytochemicals inayoitwa anthocyanins. Anthocyanins ni nzuri sana katika kulisha seli zako chakula ambacho kiko hai, na seli wanafurahia sana. Na ukiangalia hizi jamii za grapes zote, endapo ukizitumia mfululizo, ndugu mtazamaji, utakuja kupata matokeo makubwa sana. Hata ukiangalia makampuni mengi ambao wanazalisha food supplements, zingine zinajulikana kama stem cells nini. Unajua stem cells ni nini? Ni vyanzo vya grapes. Grape seeds ndio wamezitumia katika kutengeneza hizo product. Sasa kwa nini usipate fresh? Ukipata white berries, blackberries, black currants, blueberries, ukapata na strawberries, I say, na jamii ya makomamanga, utakaa vizuri, asikwambie mtu, hata ngozi itanawiri, itawaka namna hii. Kwa hiyo tunachukua zabibu tunaosha vizuri kwa maji ya moto. Ukishaosha unakuja unachanganya na mboga zako, unachanganya kwa pamoja hivi vitu vitatu, unaona kama nilivyokuelekeza. Baada ya kuvichanganya kwa pamoja, unasaga kwenye blender, saga mpaka iwe laini kabisa, tunaita smooth, safi kabisa. Saga zaidi, ilainike zaidi, kwa sababu hutakiwi ichujwe. Baada ya kusaga na kupata huo mchanganyiko wako vizuri, basi unaruhusiwa kutumia glass mbili saa 6 baada ya kula. Tumia glasi hizi mbili, na ikifika saa 11 tumia glasi hizi mbili. Kama utakuwa umebakiza, weka kwenye fridge kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kwa siku natumia glass 4. Fanya hivyo ndani ya wiki hizi 2 hadi wiki 3, utapata matokeo mazuri sana. Karibuni sana ERASTOBE Food Product, jumba la lishe, mpate ushauri na vitu mbalimbali na elimu mbalimbali kuhusiana na lishe pamoja na mimea kiujumla. Mimi sina la ziada, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili pindi tunapoweka video zetu basi uwe wa kwanza kuvitazama. Na nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako na kuendelea kufuatilia video hizi kutoka ERASTOBE Food Product ambazo zinaletwa kwako na mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro.